Yesu atusaidie sana. Huyo mtu alikuwa na dini ndani yake, anajua Torati ya Musa, anatembea kwenye sheria, lakini hakuweza kushinda dhambi. Akaanza baada ya watu kutulia sana. Naomba nisome habari. Naomba nisome habari kidogo uweze kuelewa maana ya wokovu ni nini. Maanake Mungu, kumpata Mungu halisi ambaye utakapokuwa ukisikia habari zake, unapojaribu kuzisadiki zinakuletea majibu. Ikiwa umemwona huyu mjumbe, rafiki yangu uliye kijana mdogo ambaye unajaribu kuambatana na kundi ambalo sio salama, ikiwa umemwona huyu mjumbe, mama, baba, ukiwa umemwona huyu mjumbe, ni kwa ajili ndio wakati wa kujaribu kusikiza Injili. Ningekuta nimechukua sipika yangu nikaweka mazingaombwe hapa, utaona umati wa watu umekusanyika kuangalia nini kinafanyika. Ndio majira ya nyakati za mwisho tulio nayo. Wamejichagulia, wameyakataa mafundisho yenye uzima na kufuata tamaa zao wenyewe. Utamwona kila mmoja anapuzia hii habari ya uzima. Ikiwa umeona huyu mjumbe anapasa sauti yake, tumekaribia nyumbani. Yesu yuaja na mawingu na tunafanana naye, tutanyakuliwa kwa njia moja tu, matendo yetu atakapofanana naye. Hatutaingia mbinguni kwa kubatizwa peke yake, hatutaingia mbinguni kwa kusema tu kwamba nikiisha sala toba. Baada ya kukiisha sala toba, kuna hatua lazima uchukue sasa ubadilike. Pamoja na kwamba kuna kitu kipi ambacho ni faida kwako, utakapokutana kisha na kueleza kuambia hiki kwako hakitakii, ili uweze kunifahamu, hiki achana nacho. Utakapokubali kukiacha, ndio watu hao Yesu anawatafuta katika nyakati za mwisho, kwenye injili ya toba na matengenezo, kwenye kulitumisha. Amehubiriwa sana huyu Yesu, amesema mno habari zake. Sasa anaendelea kuhubiriwa na watu wanaendelea kugeuka, wanaendelea kuiamini kweli watu wengi, wengine wanaendelea kukataa eti tu kwa sababu huyu alikuwa ni nabii anajulikana, ametoka na mke wa mtu. Hapana, sasa kama nivyo hakuna Mungu tena. Mwinjilisti huyu alikuwa anajulikana akihubiri mitaani, anakuwa mzinzi tena, ameonekana na mke wa mtu mahala fulani. Manake huyo mtu alikuwa hajapewa Yesu, alikuwa amepewa mwinjilisti huyo.
Amen.
Habari ninazozisema mahali hapa ni habari za wewe kufanya matengenezo, ni kujihakikisha wakati unaabudu, uhakikishe kana kwamba unaenda. Bwana asaidie sana. Uhakikishe kwamba parapanda itakapolia unaenda. Jichunguze wakati unaabudu, ndio wakati wa kuendelea kujihakikisha. Tuna muda mchache uliobaki. Yesu kuja kuchukua kanisa lake. Anachukua kanisa. Kanisa maana ni mtu mmoja aliyeamua kubadilika na kuhesabu mambo ya zamani au mambo ya dunia mpya iliyoharibika hii, ambaye imemkataa Bwana na sauti yake, inakuwa inajiona inajua kila kitu. Umeikataa wewe na mafundisho yake ambayo hayana majibu na kumgeukia Bwana.
Amen.
Tumekaribia nyumbani. Yesu yu aja na ujira wake kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Amen.
Bwana asaidie sana.
Amina.
Anasema tazama, namtuma mjumbe atakayetengeneza njia. Kazi huyu mjumbe wewe ni kukupatanisha na Mungu wako, ni kukupatanisha na Mungu wa kweli, asiye na mawaa, aliye na nguvu ya kukutofautisha na watu ambaye hawana Mungu bado. Manake kama ukisema kwamba hata mimi Mungu ninaye, kila mtu ana Mungu, tunakutazama kwa matendo. Tunamtazama mtu aliye na Mungu halisi, mwenendo wake ukoje, mdomo wake unanena nini. Tutakugundua hapo tu kwamba hauna Mungu wa kweli. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Pamoja na kwamba kila ibada, kila siku naenda ibada, lakini tutakapokupima kwenye mzani tunaona inakutupa nje, maana yake bado unahitaji matengenezo na neema bado iko, hatujachelewa.
Amen. Amen. Amen.
Akaendelea, naomba tusome habari za huyu mjumbe na unisikize kwa makini. Alikuwa na dini, lakini hiyo dini haikumsaidia.
Amen.
Ndio maana hata mimi chimbuko langu haliko kwenye dini. Nilijua tu kweli, nayo kweli ikaniweka huru. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe nikajua dini haina majibu ya mtu. Dini haitusaidii kushinda dhambi. Kinachotusaidia kushinda dhambi ni kumjua Mungu wa kweli ambaye amebeba uzima wetu. Bwana asaidie sana. Ndio maana utaona mtu ambaye hatataka kumjua Mungu wa kweli, utamwona injili ya toba na matengenezo ataikataa. Ataiona kana kwamba Ni ngumu, ina masharti, lakini ndiyo njia iliyochaguliwa. Mathayo 7:14. Ni nyembamba hiyo njia, ni ya kupita unapokuwa umejikana, lakini kuna uzima wa milele, lakini kuna majibu yetu.
Amen.
Kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 3. Nisikize kwa makini kusoma hili habari ili uweze kuondoka kabisa kwenye hilo giza. Mungu wa kweli sio dini. Mungu wa kweli ana nguvu zake. Anambadilisha mtu kutoka ndani, anambadilisha mtu nje baada ya kuingia ndani yake. Bwana atusaidie sana. Sasa kuna watu walisikia hizi habari tu wakakiisha sala ya toba, lakini kunahitaji ukamilishwe, upate msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Atakaye kuongoza na kukusaidia. Maana hata kama kulikuwa na ugonjwa ndani, huyu atakapoingia ana uwezo wa kukusaidia na kukutoa kwenye giza.
Amen. Amen.
Kuna kitu fulani natamani kukiacha, lakini kwa sababu hujapata mkamilishaji, haujataka kumsogelea Yesu kama huyu tunamwona huyu mjumbe huyu Nikodemo, akataka kujua ukweli wote, akapata msaada.
Amina, amina.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nao waliokufa nitawaona, lakini shauku nimuone Mwokozi kwanza. Tunahubiri hizi habari sio kutaka kitu kwako. Tunahubiri hizi habari upate kumjua Mungu wa kweli aliye na nguvu ndani yake.
Amen.
Ili atakapotokea mjumbe mmoja useme hii habari ni ya kwangu, nisikilize, kuna ujumbe wangu. Nisikilize, hapa ndipo wakati wa kukurudia wokovu. Huu ndio wakati wa kugeuka na kusema kwamba wakati wa kuishi kwenye dhambi umeisha. Wakati wa kuabudu miungu umeisha.
Amen.
Wakati wa kuabudu pesa na kazi nao umeisha. Bwana usaidie sana. Wakati wa kuabudu vyeti niyo nao umeisha. Wakati wa kuabudu kazi na toa yangu umeisha.
Amen.
Yohana sura ya 3.
Amen.
Tuanze na mstari wa kwanza.
Amen.
Yohana sura ya 3. Tuanze na mstari wa kwanza. Nisikize habari ya mtu mmoja baada ya kuondoka kwenye dini akapata nguvu ya kuweza kuambatana na watu walio hai. Maandiko yanasema kwamba ni heri kunakotumaini kwao wanaoambatana na watu walio hai. Ni heri kutembea, ni heri simba, ni heri mbwa aliye hai kuliko simba mzee. Bwana atusaidie sana. Amebaki tu na kwamba kielelezo kwamba naye huyu alikuwa hata ameokoka, lakini mbona sasa akabadilika sana. Usimwangalie yule mtu. Kinachotakiwa sisi tuige kwenye Biblia ni neno la Bwana. Bwana atusaidie sana.
Amen. Amen.
Imani isiyokuwa na matendo imeshakwisha kufariki. Haina majibu ya mtu. Kwa lazima tuambatane na imani ambayo ina majibu na tuhakikishe ina kweli ndani yake, ina uzima kusaidia siku inayokuja. Na tumekaribia kuliko unavyofikiri wewe. Kama unaabudu, wewe endelea kujimarisha.
Amen.
Kama unaabudu, hakikisha kuabudu kwako kunakupa uwepo na kuna kushuhudia kabisa huko kwenye njia.
Amen.
Sikiliza nikupe hii habari ilivyo, nikuache.
Amina.
Inakuambia wewe mtu wa Mungu ambaye bado hujampa Yesu maisha, anakupenda sana. Bado anakuhitaji rafiki yangu. Pamoja na chochote ambacho nadhania kama nimefanya mambo mengi hivi, nimeishi sana huko, nimekufuru, nimewakataa watumishi wa Mungu, sikuwaamini, sasa itawezekanaje nitapata kibali? Anasema hakika kibali kipo. Anasema nena lolote baya juu ya wana wa Adamu utarehemiwa.
Amen.
Ipo nguvu, ipo uwezo, upo kubadilisha, ipo neema ya kurejea tena katika nafasi ya kweli. Ipo nguvu ya kurejesha katika ujana wako, ipo neema ya kurejesha katika ubinti wako halisi na sura halisi. Basi palikuwa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka nitakapoishia. Tunaona fundisho la kweli linatoka sasa. Isikize fundisho la kweli ambalo litakusaidia. Isikize nguvu ambayo itakusaidia sasa. Umeshindwa mtumishi, Dhambi fulani unasema kwa habari ya kuokoka inawezekana kweli? Zinaa kunawezekana kuiacha zinaa? Zinaa kabisa. Pisi zinapita kila saa. Kijana huyo sasa, rafiki yangu mmoja anaendesha toyo yake pisi, mtu wa Mungu, achana hiyo, tuzungumzie dhambi zingine, lakini zinaa haiwezekani. Sikiliza huyu mzee aliyekuumba, mzee wa siku sasa, anasemaje kwa habari ya zinaa baada ya kumwamini yeye? Anasemaje kwa habari ya uongo baada ya kumwamini mzee? Anasemaje kwa habari ya mavazi ya kidunia yaliyopitiliza, yaliyopindukia kule na kujiita umeokoka? Anasemaje mzee? Anatupa sifa gani katika neno lake? Wachungaji, manabii watatuambia ni sahihi, lakini je, huyu mzee anasemaje? Mzee wa siku. Haleluya, watu wa Mungu. Anasemaje huyu mzee wa siku? Manabii na mitume na wainjilisti kama watatuambia habari ya mafuta ndio usalama wako, haina haja tena gomba, nyunyizia tu kidogo lala, watatuambia ni sawa. Lakini huyu mzee wa siku anasemaje? Mafuta ya kweli ni yapi? Ni kuacha dhambi na kuishi katika haki, ndio mafuta ya kweli. Bwana Yesu asaidie sana. Ni kuacha dhambi tu peke yake, ni kukataa. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza anasema heri mtu asiyekwenda katika baraza la wenye mzaha na kusimama katika njia ya wakosaji. Hakukubali. Ndio mafuta ya kweli. Yesu atusaidie sana. Ndiyo injili halisi itakayomweka mtu huru, hata kama atakuwa na dhambi, amekuwa amelewa na mizigo mingi. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Wewe una haki mbele za Bwana kumwendea na akakusaidia pamoja na hitaji ulilo nalo.
Amen.
Mafuta ya kweli haya hapa. Mafuta ya kweli haya hapa. Nawasoma sasa. Basi palikuwa na mtu mmoja mkuu wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Mkubwa wa Wayahudi. Nimetamani kuchapia lugha yangu hapo nikashtuka niko mjini. Anasema kwamba mkuu wa Wayahudi ni kiongozi, anaaminika. Hii Mafarisayo hawa walikuwa wakimpinga Yesu Kristo, walikuwa wakimpinga habari ya wema tu, kwa sababu asili ya Mungu ni wema. Habari asili ya Mungu ni utakatifu na maneno yenye busara ndani yake. Sasa huyu jamaa akawa anaieneza hiyo kweli, akakutana na Mafarisayo wengi, wakampinga, wakamtukana, wakamkejeli. Lakini huyu mjumbe aliyekuwa akizidi kumsikiza huyu, kumbe kuna majibu hapa. Mbona tunachosoma, mbona anachokisema na anachokifanya kile kutokea? Maana nyakati zile wakati ajaje Yesu Kristo, kulikuwa haiwezekani kabisa kama ni mtu amezaliwa kilema, kipofu, ilikuwa haiwezekani kabisa kuweza kupata kusimama tena. Kwa waganga ilikuwa haiwezekani, kwa kila yeyote ilikuwa imedunda. Lakini huyu jamaa wakati ameanza habari zake, vipofu walipata kuona, viziwi walipata kwenda tu, waliokuwa walemavu walipata kwenda. Sasa wakati wanamtukana Mafarisayo, huyu jamaa Nikodemo akasema, mbona hii kitu inayopingwa haijawahi, anayofanya jamaa hajawahi kufanyika hata hapa. Kuna nini? Mkuu, ama niweke vizuri upanga kwa sababu naona upepo. Narudia. Basi palikuwa na mtu mmoja mkuu wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Mstari wa pili. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Akashangaa, ni mkuu kiongozi wa dini huyu, lakini anashangaa toka wasikiza habari, hakuwahi kusikia hii habari, hakuwahi kuona mtu anapata kusaidika. Akasema tunajua umetoka kwa Mungu, lakini alitafuta usiku wa giza giza, akumwendea mchana peupe. Alijua kundi alilokuwa nalo, yaani lilikuwa likimpinga huyu, lilikuwa likizipinga habari za wema. Kama vile leo dunia leo imegeuka, imebadilisha uongo kuona wema. Ukizungumza sana ukiwa ukawa tu mdomoni mjanja mjanja, ukawa muuni muuni tu, yaani uongo uongo mwingi unaonekana ni wa maana sana. Sasa unajua alichokifanya Yesu, huyu Nikodemo, hapa kuna ukweli, hapa kama kuna njia. Sasa nina kundi kubwa hawa watu, alikuwa bado hajataka kuachilia huku, akabaki njia panda, akaona anasukuma, akiacha huku Atakuwa amepoteza kila kitu, alikuwa na cheo. Sasa akasubiri usiku wa giza giza, wengine wamelala, akamsogelea usiku wa manane,